Mwana, mambo vipi?
Poa poa.
Mzima?
Namshukuru Mungu.
Morali kama haipo hivi.
Morali kweli lazima isiwepo kwa sababu unajua Simba sasa hivi tumepoteana. Kwanza kwenye uongozi, mashabiki ni vurugu vululu, wengine wanalala mpaka Central. Of course kikubwa mashabiki wa Simba tumepoteana, ndio maana morali haupo, lakini yote kupoteana mashabiki wa Simba ni kwa sababu semaji ilikuwa limekaa kimya. Light lingetia ubani kidogo, alikuwa amshamsha.
Mashine ya kuongea.
Yule mtu anajua mwanangu, afu yule mtu sio alizaliwa peponi. Yaani kuna muda nikikaaga nikimwangalia Hamed, yule jamaa atakuwa alizaliwa peponi. Yaani sio mtu wa kawaida.
Bwana, usoni naona umejichora hapa. Hebu niambie imeandikwaje hii?
Yaani tena tano.
Hatufungwi, amfungwi tena tano. Bwana, kwa nini umeandika hivyo?
Yaani kuna kufungwa of course utapokea 2-1, 1 bila, 2-1, 2 bila, ila sio tano.
Sio tano.
Zile tano zimefanywa na Simba aje uwanjani leo. Na ndio maana semaji letu lilisema hatakaye kuja uwanjani awe na roho ngumu. Na kweli 95% mimi nikiangalia hapa wote tuna roho ngumu kweli. Yaani kama GB 64 alivyopelekwa Central ndio tuliokuja uwanjani leo.
Bwana, kwanza unalizungumzaje hilo sakata lake?
Da, kwangu mimi naweza nikasema jamaa, mimi naamini sio yeye, kwa sababu unajua sometimes timu inaita hasira. Nikikumbuka mwaka jana kama sikosei, malengo ya Simba ilikuwa ni kuchukua FA. Nakumbuka tuko Mtwara tukafungwa na Azam, Prince Dube. Kweli unaweza ukajikuta umetamka. Unajua kuna muda hasira, unajua wanaita mwanaume uwe na hiki. Koji Koromero inaonekana limekatika kidogo.
Koromeo
Kwa GB hana kosa lolote. Naomba Mungu amsamehe. GB hana kosa lolote, afu hana baya. Ukiangalia katika wale mashabiki maarufu ambao walikuwepo kwenye kampeni ya African Super League, na yeye alikuwepo na kina Kisugu, Mzalamo.
alikuwepo, sawa sawa.
Tofauti na sisi, ujue wengine sisi kweli ni mashabiki, lakini vitu kama hivyo huwa tupendi sana, ndio maana huwa tunajiepusha, unajua. Kwa mimi namuombea sana GB 64. Uongozi wa Simba ukae chini ujiulize kabla ya kumhukumu mtu, warudi nyuma kwanza.
Warudi nyuma, sawa sawa. Tukitoka huko turudi kwenye mchezo wa leo sasa.
Umeona? Yes.
Bwana, baba na mwana, licha yote kuendelea, unaiona Simba ikichukua alama tatu leo?
Ya, leo alama tatu ni lazima, ndio maana nimekuambia tufungwi tena tano. Simu zishaita sana, simu zishaitwa, yani zimeita sana. Oh bwana, mimi sijui uwanjani. Umeona hapa simu nilikuwa napokea, naambia njoo. Njoo, amekata tamaa, nikamwambia njoo. 95% Simba tunaenda kuandika historia kwa sababu hatuna ubingwa wa ligi kuu, hatuna ubingwa wa FA, hatuna klabu bingwa. Malengo yetu makubwa ni nini? Basi tumfunge Yanga basi.
Leo ni wazee day leo.
Sasa Wazee Day mimi kinaponishangaza kweli ni Wazee Day, of course nakubali. Lakini Wazee Day anakuja Kevo, anakuja Movich, anakuja Godi Yanga, Jimmy Kindoki, Mwalimu Yanga. Mimi sielewi hapa kuna Wazee Day. Cha msingi nini? Ile ni mtego, ile tumepigwa.
Bwana, leo tutegemee nani katika upande wa Simba akienda kuzitikisa nyavu za screen protector Djigui Diarra, au tusubiri mpaka dakika 90?
Mechi kama hizi Kibu Denis huwa anaamini sana 95% anajua kumuotea sana yule mtu. Yaani mechi hata mimi nilivyo beti leo nimemwekea Kibu.
Kibu Denis,
Yaani Kibu tu. Yaani kwa sababu najua Kibu kwa sasa hivi katika wachezaji wa Simba 95.5%, yani tano za wananchi. Kibu Denis anatoa jasho lake mpaka mashabiki wa Simba wote tunapagea wao.
unanihakikishia kwamba leo mtani wako haondoki na kitu?
Leo hawezi kushinda na nakuahidi kabisa. Endapo Yanga Afrika akishinda, kunako inshallah kesho ukiamka asubuhi, najua wewe upikile sikuka kwako. Nipigie simu, njoo Kariakoo mtaa Green ya Mwezi, nitakupa rice cooker la kupikia, yani tuseme kila kitu, yani nyama.
Kila kitu. Mtani wako yuko hapa. Mambo.
Mambo freshi.
Umemsikia lakini mtani anasema uhakika nyinyi wa kumfunga hakuna.
Nimemsikia. Sikiza nikwambia dadangu. Unaona alivyoandika hapa? Yeye kasema hatufungwi tena, lakini tunafungwa tena.
Amwafungi tena goli 5.
Yaani maana yake yani tunafungwa tena.
Wanafungwa 5.
Kampa tena ndio itarudia leo.
Kampa?
Kampa tena ndio itarudia leo. Hii ni Yanga. Kwa sababu kwanza hawa jamaa tuna hasira nayo. Tulivyoenda kule wale jamaa wale tukapigwa zile goli letu tukanyimwa, walishangilia sana. Msemaji yao bado kufurahia au bado kusononeka au bado kusikitika kupoteza ile mechi, kupigwa na watoto wale walanguruka wale.
Wakafurahia sana. Sasa leo sisi maumivu yetu, furaha yetu kwa wanayanga ni leo.
Leo.
Kampa, kampa tena.
Mnara utasimama tena?
Blaza, sister, kampa, kampa tena. Yani mwanakulitaka ndio leo. Mwanakulitafuta ndio leo.
Ndio leo. Bana, niwashukuru sana kwa time yenu.
Ndio leo.